Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na PCK. Tuko hapa na PCK. Huyu ni aliyekuwa mpenzi au bwana wa Wema Sepetu enzi hizo zamani sana, na katokeaga skendo kwamba jamaa bwana alimtapeligi dada Sweet Tanzania ni sweetheart. Alimtapeligi pesa zaidi sijui ya milioni 30 kwa kumraghai kwamba waanzishe biashara ya madini kwa pamoja. Unaona bwana, so jamaa akawa amechukua mzigo wa pesa kwa Wema Sepetu akaondoka nao mazima. Sasa huyu jamaa bwana PCK ameweza kuibuka hapa na yeye bwana ameungana na Mange Kimambi juu ya harakati ambazo Mange Kimambi bwana anazifanya za no reform no election. PCK ameposti hii video kwenye akaunti yake ya Instagram akizungumza hivi.
Tanzania wenzangu, ndugu zangu, kwanza mniwe radhi, nimeona the way watu kweli mnateseka, mna uchungu, lakini huo uchungu muwe mna upeleka hadharani. Unajua shida ni kwamba mnaongelea ndani, hamtoki nje, na wanaotoka nje ni wale wanaojitoa mwanga. Unakuta mtu mmoja anajitoa mwanga kwa maelfu ya watu, anaumia yeye peke yake. Sasa mimi nipo tayari kuungana na nyinyi kuendeleza gwaride la no reform no election, no reform no election. Alafu wasanii wa Tanzania, nyinyi ni vioo vya jamii. Watanzania wenyewe ndo wamewapa hiyo power ya kuwapenda nyinyi, kuwa maarufu nini nini, vyote wanapenda, lakini wanasikitika pale ambapo nyinyi hakuna hata siku moja wasanii au watu maarufu mmeshawahi kukaa msimame na taifa lenu, msimame na wananchi. Watu wanatekwa, wanauawa, nyinyi ndo kwanza mmesimama, mnafanya vitu vingine vya kupoteza watu wasiongee, mnafanya nini? Vitu mnavyofanya wasanii havikubaliki. Hivyo basi tunaenda na swala la no reform no election, na mimi nataka sasa, mimi ndo nataka nisimamie maandamano ya taifa ya nchi nzima, ambayo yatakuwa ni maandamano ya kutoka nje na kutembea vifua mbele, vifua wazi, kuhakikisha lengo la maandamano ni kuhakikisha tunatokomeza utekaji na mauaji ambayo yako yanaendelea kwenye taifa la Tanzania. Kiukweli watu wanauawa sana, wanapotezwa sana. Ashumu mtoto wako, mkeo, mumeo, umeamka unasikia amekufa, unaokota maiti barabarani. Hii kiukweli haiko sawa na sio kitu kizuri, kwa sababu the situation inapoendelea sio watu wanakufa for no reason, watu wanachinjwa for no reason, damu za watu ambazo mnawa. Kama jeshi la polisi unahusika, basi jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kulinda wananchi na mali yake na sio kuua watu. Kama ni usalama wa mataifa mnahusika, kiukweli hiyo no. So tuendelee na no reform no election.
So kama ambavyo tunatoka kumsikiliza, kaja akaandika kwamba sasa hivi wasanii wameanzisha kampeni inayosema mimi ni Mtanzania, ninaishi Tanzania na familia yangu ipo Tanzania, hivyo nitailinda familia yangu. Big no. Anasema kwanza hakuna watu kwamba kwanza hakuna watu wa hovyo kama wasanii. Anasema jamani, tulilieni mageuzi. So huyo ni PCK. Sasa baada ya kuwa PCK ameandika hivyo, huyu akaja akasema hivi ulisema kwamba hivi ulisemaga kwamba uliwahi kupigiwa simu na rais au sio wewe? Huyu akaja akasema kwani huyu jamani naye ni Mtanzania? Nimeuliza tu maana mimi nilijua ni Mrundi. Huyu akaja akasema koma, huyu ni Mtanzania kabisa. Huyu akaja sasa pia kwamba basi usokijua acha nikujuze. Mimi ni Mtanzania halisi, nina hati ya kusafiria ya Tanzania, nina kitambulisho cha NIDA, nina cha mpiga kura, vyote ni halali 100%. So PCK Amemjibu huyu aliyeuliza kwamba PCK naye ni Mtanzania. Huyu akasema kwamba mbona sioni comment zenu za no reform no election, why? Huyu akaja akasema acha kuwajaza watu ujinga boya wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba umeumia ukiwa wapi? Kwa sababu kwamba wewe sio Mtanzania, so usiharibu amani yetu fala wewe. Huyu akaja akasema no reform no election. Kwa sababu kwamba sasa hivi kila mtu akiamka anawapangia Watanzania nini cha kufanya. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Huyu akaja akasema kwamba wewe kama Mange Kimambi tu. Wewe ni kama Mange Kimambi tu. Huyu akaja akasema kwamba ukome, nenda kaandamane kwenu Burundi. Huyu akaja akasema wewe sio Mtanzania, tetea Warundi wenzako mzee baba. Huyu akaja akasema wewe ni Mrundi au unataka nini Tanzania mzee? Huyu akaja akasema kwamba wewe ambaye ni Mtanzania umefanyia nini Tanzania? Kwa sababu kwamba no election no reforms. Kwa sababu kwamba tukipata watu kama hawa 100 wanatosha kabisa. No reform no election. Naona jamani umechoka kukaa Tanzania wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba utakimbizwa sasa, kwamba utakimbizwa sasa hapo Tanzania juu ya nini uzungumzie, kwamba juu ya nini usizungumzie kwenu Burundi. Anasema utakufa mapema mzee, angalia sana. Unaonekana unampenda sana Mange. Ila acha kuhaha, nenda kwenu Burundi, huko ndiko wanakuhitaji. Yakasa kwamba Mrundi umekuwa Mtanzania tangu lini? Au usituharibie nchi yetu. Anasema nenda kapambanie haki yenu Burundi, achana na Tanzania.
Tanzania wenzangu, ndugu zangu, kwanza mniwe radhi, nimeona the way watu kweli mnateseka na uchungu, lakini huo uchungu muwe mna upeleka hadharani.
Okay.
Unajua shida ni kwamba mnaongelea ndani, hamtoki nje, na wanaotoka nje ni wale wanaojitoa mwanga. Unakuta mtu mmoja anajitoa mwanga kwa maelfu ya watu, anaumia yeye peke yake. Sasa mimi nipo tayari kuungana na nyinyi kuendeleza gwaride la no reform no election, no reform no election. Alafu wasanii wa Tanzania, nyinyi ni vioo vya jamii. Watanzania wenyewe ndo wamewapa hiyo power ya kuwapenda nyinyi, kuwa maarufu nini nini, vyote wanawapenda, lakini wanasikitika pale ambapo nyinyi hakuna hata siku moja wasanii au watu maarufu mmeshawahi kukaa msimame na taifa lenu, msimame na wananchi. Watu wanatekwa, wanauawa, nyinyi ndo kwanza mmesimama, mnafanya vitu vingine vya kupoteza watu wasiongee, mnafanya nini? Vitu mnavyofanya wasanii havikubaliki. Hivyo basi tunaenda na swala la no reform no election, na mimi nataka sasa, mimi ndo nataka nisimamie maandamano ya taifa ya nchi nzima ambayo yatakuwa ni maandamano ya kutoka nje na kutembea vifua mbele, vifua wazi, kuhakikisha lengo la maandamano ni kuhakikisha tunatokomeza utekaji na mauaji ambayo yako yanaendelea kwenye taifa la Tanzania. Kiukweli watu wanauawa sana, wanapotezwa sana. Ashumu mtoto wako, mkeo, mumeo, umeamka unasikia amekufa, unaokota maiti barabarani. Hii kiukweli haiko sawa na sio kitu kizuri, kwa sababu the situation inapoendelea sio watu wanakufa for no reason, watu wanachinjwa for no reason, damu za watu ambazo mnawa. Kama jeshi la polisi unahusika, basi jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kulinda wananchi na mali yake na sio kuua watu. Kama ni usalama wa mataifa mnahusika, kiukweli hiyo no. So tuendelee na no reform no election.